Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo kwa kuzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Hii ni Dunia Duara na langu jina ni Levocatus Thomas. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amewasili katika uwanja wa ndege wa Lilongwe nchini Malawi kwa ajili ya mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika hapo kesho. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia amewasili katika uwanja wa ndege wa Lilongwe nchini Malawi majira saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki kwa ajili ya kushiriki mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaotarajiwa kufanyika Agosti 17 na 18 mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu imesema katika mkutano huo, mbali na mambo mengine, utaithibitisha Malawi kuwa mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Agasti mwaka huu hadi Agasti 2022. Malawi inapokea kijiti cha nafasi hiyo kutoka kwa nchi ya Msumbiji ambayo nayo ilipokea kijiti hicho kutoka Tanzania kama ulivyo utaratibu wa jumuiya hiyo kupeana nafasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mkutano huu wa 41 wa wakuu wa nchi za SADC unajiri huku kukiwa na changamoto kadhaa katika nchi wanachama, ikiwa ni pamoja na mporomoko wa uchumi unaosababishwa na athari za janga la Uviko 19, hali ya uchumi nchini Msumbiji na kile kinachoendelea katika uchaguzi nchini Zambia. Albuni Mwedadi, Mlimani TV.
Na mkuu wa kitengo cha mradi na mkakati kutoka katika chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, Sylvia Dowlens, amesema ili kufikia asilimia sawa ya kijinsia, wanawake wanapaswa kujitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi zinazojitokeza. Mwanaripoti wetu Akrem Kumbata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kuhakikisha wanawake wanafikia asilimia 50 katika siasa na uongozi, Sylvia Daulinge, mkuu wa kitengo cha miradi na mikakati kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, amesema kuwa kwa wanawake kuzifikia asilimia 50 bado ni mchakato, licha ya teuzi za Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kuwateua wanawake katika maeneo mbalimbali. Hivyo TAMWA itaendelea kuandaa midahalo mbalimbali yenye lengo la kuwajengea uwezo wanawake waliopata fursa ya kuwa viongozi katika serikali hata taasisi mbalimbali.
Kama TAMWA tumechukua initiative za kuhakikisha kwamba tunaongea nao mara kwa mara, kwa midahalo, kwa kukaa nao pamoja, kwa kujadiliana. Tunajaribu pia mara nyingine tunakaa nao kwa kuwapa mbinu za namna za kujieleza vizuri, lakini kuwapa hamasa kwa wao ni kama chombo ambacho kinaangaliwa, ni role model. Kuna mabinti wengine wanakuja hapa wanasema mimi mtu fulani role model. Kwa ukishaongelea role model kwamba kuna namna ambayo wanaongea. Kwa hiyo waweze kuvitumia vyombo vya habari kwanza kujitangaza ili waonekane kwenye zile nafasi zao wana fit. Kwa sababu wakionekana pia wana fit, wanafanya vizuri, inaleta hamasa hata kwenye hao wengine wanaoibukia kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri huku wakiwa na watu ambao wanawaangalia wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunawapa mbinu, tunakaa tunajadiliana, tunajadili pia changamoto kwa sababu changamoto ziko nyingi, kwa sababu bado jamii kama jamii yetu kuna mila, tamaduni, lakini mitazamo kwamba mwanamke anaonekana sio kiongozi kama sawa kama alivyo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume nature tu ya jamii yenyewe inamuona kwamba ni kiongozi tangu anazaliwa, lakini hili kundi lingine tangu anazaliwa na hata wazazi wenyewe wanavyomlea mtoto wa kiume na kike sawa. Kwa hiyo wao kupitia hizo nafasi zao, kama ni wabunge, kama ni mawaziri, kama wanapata fursa mbalimbali kwenda shuleni kutumia vyombo vya habari, na mara nyingi sisi tunawahamasisha, na hata ikiwezekana wengine tunawatafutia vipindi kabisa.
Kwa upande wake, Aika Kimaro, afisa habari TAMWA, amesema kuwa wanawake wanapaswa kujiamini na inapotokea nafasi za uongozi zimetangazwa, basi wajitokeze kuwania fursa hiyo.
Tunafanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo tutumie hiyo kama nafasi ya sisi wanawake kujitoa zaidi katika kugombea nafasi za uongozi endapo zitatangazwa katika vyama vyetu, tugombee na tutashika hizo nafasi. Pia jamii ione kuwa mwanamke anaweza. Wakijitokeza wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi, tuangalie uwezo wao, tuwachague.
Hata hivyo, afisa TEHAMA Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Godwin Asenga amesema kuwa jamii inapaswa kuwapa nafasi wanawake wanaojitokeza kuwania nafasi ya uongozi na wanawake wenyewe wanatakiwa kuwa jasiri katika nafasi walizopewa.
Cha kwanza kabisa ni mitazamo haswa katika jamii zetu, kuanzia kule kwenye ngazi ya familia. Zipo baadhi ya mitazamo ambazo zinatokana na mila na desturi za baadhi ya jamii ambazo zilijengeka baada ya miaka na miaka. Bado wanaamini kwamba kumpa nafasi mwanamke kusimama kuongoza ni kwenda kinyume na mila na tamaduni za kwetu. Hiyo sio desturi ya ukoo wetu sisi, mwanamke kusimama mbele na kuongoza wanaume. Hilo suala halikubaliki. Kwa hiyo tunatakiwa bado kuendelea kufanyia kazi hilo, kwa sababu ni mpaka libadilike suala hilo ndipo jamii ile ya aina ile sasa anaweza kusimama mwanamke na kuongoza. Lakini pia kitu kingine ni hata baadhi ya imani zetu. Baadhi ya dini zinaamini au ndivyo ambavyo tumefundishwa na tumepokea kutoka manabii na mitume waliopita kwamba mwanamke hawezi kusimama akaongea mbele ya wanaume wakati wanaume wapo. Hizo ni imani za kidini ambazo pia bado tuna kazi kuzifanyia hizo kazi ili sasa kuweza kufikia nini? Kufikia hiyo 50 kwa 50. Lakini pia ukiachilia hizo imani za kidini, bado pia kwa wanawake wenyewe bado wamekuwa wazito, bado pia wanawake wamekuwa wazito kwa sababu sasa hizi sababu mbili nilizozitaja, bado pia wamekuwa wazito kukosa ile confidence, kukosa ule tunaita nini, ujasiri wa kuweza sasa kujitokeza na kufanya nini, na kugombea hizo nafasi za uongozi. Kwa sababu tunaamini kwamba uongozi ni nini? Uongozi ni kipaji, mtu anapewa kutoka kwa Mungu. Uongozi huendi kusema unasomea au huwezi kuambiwa saizi uwe kiongozi afu ukawa kiongozi. Uongozi ni kipaji, uongozi ni wito, mtu anazaliwa nao. Kinachohitajika ni kujaribu, kutoa na sisi kuwapa nafasi. Kwa hiyo kama ambavyo wanaume wana wito wa kuongoza, ndivyo hivyo pia wanawake wana nini? Wana wito wa kuongoza.
Naye Recho Magege, mwanasheria na mratibu msaidizi wa kituo cha usuluhishi CRC, amesema kuwa wanaume wanapaswa kuwashirikisha wanawake katika uongozi na kuleta usawa wa 50%.
Kituo cha usuluhishi kwanza, kitu cha kwanza kulingana na kazi zetu, tunaamini ya kwamba counseling, tunasemaga counseling au kutoa ushauri ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi wanapitia vitu mbalimbali, vitu ambavyo vinawaumiza, vitu ambavyo vinaleta msongamano wa mawazo. Kwa hiyo sisi tunaamini kila mtu, hata kiongozi, wanahitaji counseling. Kwa hiyo hata kwa viongozi ambao wapo bungeni, madiwani, popote, kama wataweza kupatiwa mfumo wa kupewa vipindi vya counseling au kupewa ushauri, hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitawasaidia katika kufanya kazi zao. Na sio tu viongozi ambao wapo serikalini, hata kwa ngazi za chini, viongozi wanawake ambao wapo kwenye NGOs, kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye jamii zao, wanahitaji pia kuwa na mifumo ya kupata support, kupata counseling, na ni kitu ambacho kitaweza kuwasaidia. Sisi kama TAMWA na hapa CRC, ingawa kazi zetu kubwa ni kuwasaidia wanawake na watoto, lakini tunaamini sana kuna umuhimu wa kuwashirikisha wanaume. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi ni kiongozi, uongozi ni uongozi, na hakuna jinsia kwenye uongozi. Hauwezi ukasema kwamba uongozi ni wa jinsia hii tu, hapana. Uongozi ni wa kila mtu. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa wanaume wapo kwenye uongozi na wanawake wapo kwenye uongozi, tushirikiane pamoja, wanaume waelewe umuhimu wa mwanamke kuwa kiongozi na wanawake wanaweza kuelewa pia umuhimu wa mwanaume kuwa kiongozi, na tunashirikiana kwa upamoja kuleta usawa kwenye uongozi. La tatu na la mwisho ambalo ningependa kusema ni kwamba kwenye kuleta na kuongeza 50% ya wanawake kwenye uongozi, ni muhimu sana sisi kama Watanzania kujiongeza katika ujuzi na katika elimu. Kwa Kiingereza wanasema educate yourself, increase your knowledge. Ni muhimu sana kusoma, kufanya utafiti, kujiongeza, kufuatilia vitu ambavyo vinaendelea nchini na hata duniani.
Serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa asilimia kubwa imefanikiwa kuwapatia fursa za uongozi wanawake katika maeneo mbalimbali, lakini bado ni mchakato kuzifikia 50% kwa 50. Akli Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Namshukrani sana Akli Mkumbata kwa kutuandalia taarifa hiyo ya TAMWA.
Licha ya serikali kuagiza tahadhari dhidi ya wimbi la tatu la Uviko 19 katika usafiri wa daladala jijini Dar es Salaam, leo mapema nimetembelea katika kituo mojawapo cha daladala kilichopo Makumbusho jijini Dar es Salaam, huku Victor Mwakabungu akituandalia taarifa hii kutoka Mawasiliano.
Mlimani TV imetembelea kituo cha daladala cha Mawasiliano pamoja na cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambapo imeshuhudia watumiaji wengi wa usafiri wa umma wakiwa kinyume na tahadhari za kiafya, huku madereva wakibainisha changamoto wanazokutana nazo katika kutoa elimu ya uvaaji wa barakoa na kuomba mamlaka husika kuongeza juhudi katika utoaji wa elimu na msisitizo juu ya suala hili.
Mimi naitwa Ramadhani Juma Bakari, sawa, ni dereva wa daladala. Kwa wito kwa abiria ambao kuhusu swala la barakoa, kutokuvaa barakoa, abiria sio waelewa hata unavyowaelekeza kwamba vaeni barakoa. Wanapoona askari barabarani kwenye vituo, sawa, wanapoambiwa askari wanapoambiwa shusha abiria, sawa, kama hajavaa barakoa, abiria ndio wanakumbuka kununua barakoa na kuvaa barakoa. Lakini kondakta wa daladala au dereva wa daladala amweleze kwamba bwana, vaa barakoa, hawezi kumuelewa. Sawa. Na wewe yule ni mtu mzima, huwezi kumwamrisha kwamba nakupiga au shuka chini. Sawa. Mimi shida yangu ni kutafuta riski. Sawa. Na kama ni kutafuta riski, haisababishi mimi kwamba nimlazimishe yeye kuvaa barakoa wakati umuhimu wake yeye anajua. Kwamba mimi nimeshamwamrisha bwana vaa barakoa, hajataka kuvaa barakoa, ameingia ndani ya gari, mimi sheria yangu nimpeleke. Sawa. Na kama sheria yangu mimi nimpeleke, na stahili nimpeleke kwa sababu nitakapomshusha nitaambiwa nimemnyanyasa abiria. Sawa. Kwa hiyo abiria kama abiria wanatakiwa wawe na wito wa kujua kwamba nini wanachokifanya.
Mi nafikiri labda viongozi wetu labda wahamasishe zaidi kupita kwenye madaladala. Kama hivi naona kuna askari wako humo, labda wanaweza wakawa wanapita kuangalia. Kwanza madereva na makondakta wao ndio wawe viongozi wa kuchukua tahadhari.
Kubwa ni uelewa hapa, alafu pili, mamlaka zinazohusika na swala hili la kiafya na zenyewe ni kama ziko nyuma hivi kiasi fulani, kwa sababu zinakuwa hazitilii ule mkazo kwenye madaradara kama haya, tunakuwa hatuwaoni hao watu wa afya. Unaona, wenyewe wanazungumzia huko, wanazungumzia huko, lakini sasa umma wa watu wanapokuwa wanakuwa hawafiki. Unaona, kwenye mikusanyiko kama kwenye masoko kule, hao watu wanaosimamia masuala ya afya wanakuwa hawapo kutoa hizo tahadhari. Kwa hiyo watu wanakuwa wao peke yao, kwa hiyo wanaendelea kuishi maisha yale yale. Mimi nadhani ndio hicho.
Siku ya leo Mlimani TV imetembelea kituo cha mabasi cha Mawasiliano jijini Dar es Salaam na kujionea hali ilivyo dhidi ya wito uliotolewa na serikali kwa abiria kuchukua tahadhari za kiafya pamoja na madereva katika usafiri wa daradara. Madereva wametoa maneno yao na abiria nao wametoa maneno yao, lakini tatizo kubwa lipo kwa abiria wao wenyewe na tahadhari za kiafya wanazichukuaje. Kama unavyojionea katika usafiri huu, abiria walio wengi hawana barakoa, ni wachache tu ndio waliovaa barakoa. Wametoa wito kuiomba serikali na mamlaka husika kuendelea kutoa elimu zaidi kuhusiana na swala hili. Basi tuungane moja kwa moja na mwenzetu aliyopo Makumbusho, Bwana Revocatus Thomas kwa taarifa zaidi. Ni mimi Victor Ford Mwakabungu.
Naitwa Dickson Sebastian Faida, dereva wa daladala gari za Makumbusho Bunju. Bwana, kuhusu swala la abiria kuvaa barakoa, changamoto yake ipo. Na maana abiria, mimi kama dereva napoona abiria siwezi kumkataza abiria kwamba subiri usipande mpaka nione barakoa, wakati mimi mwenyewe nataka hela. Na abiria nao pia kama wanaojua ujibu wao na umuhimu wao, wanaweza wakatoka nyumbani wamevaa barakoa na kaingia kwenye daladala vizuri tu. Yaani mimi na conductor inakuwa kitu kigumu sana kumshawishi abiria avae barakoa ndo aingie ndani ya gari, wakati mimi mwenyewe nataka pesa.
Jina langu naitwa Yahya Kibwana, natoka Makumbusho naelekea Bunju. Sisi tunapatiliza sheria iliyosema serikali ya kuvaa barakoa, ila muda mwingine inatuia ngumu, yani tunaona kwamba barakoa mtu unakuwa huna na safari na umuhimu nayo, kwa hiyo inabidi upande tu gari hivyo hivyo. Ni kweli, lakini sasa muda mwingine unakuwa una umuhimu wa safari, unakuwa na umuhimu nayo, na muda huo barakoa huna, na pale katika mazingira uliopandia gari hakuna anauza barakoa. Kale ushauri kwamba naotoa ni kwamba katika kila gari na hizi daladala tunazopanda, Wasambaze maboksi ya barakoa kwamba hata kama mtu umekuwa huna barakoa, lakini kondakta anakuwa zimeshapewa zipo kwenye gari, mtu anakupa bwana, vaa barakoa, ingia kwenye gari.
Asante sana Victor Mwakabungu kutoka katika kituo cha daladala kilichopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam, ambapo umesema kuwa imekuwa tofauti sana kwa dereva kumwambia abiria aingie akiwa amevaa barakoa kwenye gari lake. Huku Makumbusho vivyo hivyo iko vile vile. Kondakta na madereva wanawaambia wavae barakoa, lakini abiria anaenda Gongo la Mboto na Masaki anakwambia anawahi, anashindwa kuvaa barakoa hiyo. Lakini ushauri wa madereva amesema kuwa serikali itoe barakoa za bure wagawiwe abiria akiwa anaingia kwenye gari. Langu jina ni Revocatus Thomas. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya kuhusu utoaji wa chanjo ya Uviko 19, asilimia kubwa ya wapokeaji wa chanjo hiyo ni wanaume, huku wanawake wakiwa nyuma sana. Je, ni sababu gani hasa zinawafanya wanawake wawe nyuma? Asia Humudi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na takwimu za serikali, hadi kufikia jana, kati ya walengwa 207 na 391,000 waliopatiwa chanjo ya kujikinga na maambukizi ya korona, wanaume ni sawa na 121 na 2,000, sawa na asilimia 58.3, wakati wanawake wakiwa ni 86 na 389,000, sawa na asilimia 41.7. Je, ni sababu gani zinazowafanya wanaume kujitokeza kupata chanjo ya korona kuliko wanawake?
Naitwa Nathan Kambombo. Ni kweli kutokana na tofauti za kuielewa labda na upotoshaji ambao tayari umeshavuma katika nchi hii kwamba chanjo sio nzuri. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na uoga. Uoga ambao wanakuwa nao, wengi wanasema kwamba labda watazuiliwa, hawatozaa. Unaona? Wengine wanasema kwamba labda kuna mkakati ambayo wanataka kuuawa kwa ajili ya chanjo, lakini sio kweli, kwa sababu hiyo chanjo imechanjwa na watu wengi sana, sio Tanzania tu na ulimwenguni pote.
Mimi nachokiona ni kwamba wanaume mara nyingi kitu kinapotokea ni jasiri. Huwa wanawake mara nyingi wanakuwaga nyuma, lakini baadaye ikishaonekana kile kitu kina manufaa, wenyewe wanaweza katokeza tena wakawa wengi zaidi ya wanaume. Ila wanaume si ni jasiri kwanza, hata kwenye vita tunakuwaga mstari wa mbele. Sasa wenyewe wanasubiri kuangalia matokeo, je, hichi kinatokea kinaweza kikatuathiri au? Kwa hiyo ndio maana wametutanguliza mbele sisi kama vitani vile.
Wananchi wetu, raia wetu wasiwe na oga. Hii mambo ya kuchanja korona haina madhara yote, na kama sipoenda kuchanja watajitafutia madhara. Mimi wananchi, raia zangu wote naomba wawe kwa wingi nao waje kuchanja, wajinusurishe kwenye haya maradhi. Maradhi kila sehemu imetapakaa, ndio maana kila mtu sasa hivi amekuwa na pawa kuchanja kwa kujikinga afya yake.
Wanawake kwa upande wao wamesemaje juu ya sababu inayowafanya wasichanjwe kwa wingi kama ilivyo kwa wanaume?
Labda tuseme wanaume wengi wanatoka zaidi ya wanawake pia. Kingine wanaume pia ni majasiri zaidi kuliko wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wanaamini kabisa kwamba wakichoma chanjo wanaweza kupata madhara. Kwa hiyo mimi niwashauri tu kwamba wawe na mtazamo tu chanya kwamba hii chanjo iko salama. Mimi hapa mwenyewe nimechoma chanjo tayari kwa hiari yangu mwenyewe, na naamini kabisa siwezi kupata madhara yoyote kupitia chanjo.
Mimi Safina Huseni naona kwa jambo hili la kuchanja wanaume wengi wamejitokeza kwa sababu wanaume wengi wanakuwa na imani kwamba hizi chanjo zinakuwa hazina matatizo. Wanawake wengi wana imani kwamba wanapochanjwa hizi chanjo zimekuja kwa ajili ya baada ya miaka kadhaa watakuwa wamekufa mayai uzazi. Umeona eh? Kwa hiyo imekuwepo imani huko katika mitaani kwetu huko mitaani, wengi ushauri wanaopata ni kwamba hizi chanjo zimekuja kwa ajili ya kuharibu vizazi, na wengi kwa ajili ya watu wa umri wa miaka 50 na wale wenye matatizo ya magonjwa ya kwa mfano masukari, mapresha, HIV, watakapochanjwa zile chanjo wapate kufa, wabakie vijana wenye nguvu wanaweza kulijenga taifa letu. Kwa hiyo hii hali imewapelekea watu wengi kutokuja kuchanja. Umeona, wanaume wengi wa baba, yani tuseme ni nini, wanaamini kwamba hazina matatizo.
Katika hatua nyingine, nimezungumza na muuguzi anayehusika kutoa chanjo hiyo ambaye anabainisha kuwa miongoni mwa sababu ya wanawake kuogopa chanjo ya Uviko 19 kuliko wanaume ni dhana potofu wanazozitoa katika mitandao ya kijamii.
Takwimu zetu inaonyesha kina baba wamekuja kuchanja kwa wingi zaidi ya kina mama. Ninavyohisi wakina mama wengi ni waoga, wanashauriana vitu ambavyo si sahihi, hasa tunapokuwa majumbani, tunaenda masaluni, tunasoma kwenye mitandao ujumbe ambao unapotosha. Kwa hiyo waliojitokeza kina baba, naweza nikasema wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wamepata elimu ya kutosha na mwamko. Na wasio kina mama wenzangu wasifuate maneno ya kwenye mitandao, waende vituo husika ambavyo vimetangazwa na serikali waweze kupata elimu inayohusiana na chanjo ya Uviko.
Na hapa ni hospitali ya Mwananyamala kutoka Dar es Salaam, na ambapo tumezungumza na watu kuhusu chanjo hii ya korona. Kufuatia takwimu ambazo zimetolewa jana, wanaume ni wengi ambao wanajitokeza kuchanjwa kuliko wanawake. Ambapo tumezungumza na wanaume wanasema ni kwamba sababu inayofanya wao wajitokeze kwa wingi ni ujasiri. Lakini wanawake wanasema sababu inayofanya wao wasijitokeze kwa wingi ni kutokana na uoga, lakini pia wanahusisha na masuala ya kiafya, ambapo wanahisi swala hili la kuchanja chanja ya korona itapelekea wao kuharibu via vyao vya uzazi. Jina langu ni Asia Humudi, Mlimani TV.
Namshukrani sana Asia Humudi kwa taarifa hiyo kutoka huko Mwananyamala. Huku Ziada Omari ametuandalia makala fupi ya mwanamke jasiri kutoka katika soko la Mwananyamala, lakini mwanamke huyo anaitwa Naomi Salum anayejishughulisha na biashara ya chakula.
Karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika makala inayomhusu mwanamke jasiri. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Ziada Omari. Mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, ingawa baadhi ya wanawake wengi hawajapata ujasiri wa kuishi kufuatana na matakwa yao. Wapo wengine wanaoishi na kutimiza ndoto zao katika maisha yao ya kila siku. Mlimani TV imekutana na kufanya mahojiano na ambaye anajishughulisha na biashara ya kuuza chakula katika soko la Mwananyamala. Mwanamke huyo jasiri tangu aanze biashara yake ya kuuza chakula amefikisha miaka 11 na bado anaendelea na biashara yake, lakini tangu kuanza kwake na mpaka sasa maendeleo yake yanaonekana mazuri kwa sababu alianza na mtaji wa shilingi 10,000 toka mwaka 2010 na mpaka sasa mtaji wake umekuwa mkubwa tofauti na alivyoanza.
Kwa jina mimi naitwa Naomi Salum Olomoloike, ni mjasiriamali wa ushirika wa Mvavesco katika soko hili tegemea, lakini asilimia kubwa tuna wategemea wajasiriamali ambayo ni wapo humu sokoni, wafanyabiashara ambao wapo humu sokoni. Wapita njia ni wachache sana. Tena ni ngumu kwa mwaka jana na mwaka huu ni ngumu tofauti na miaka ya nyuma. Tunashukuru Mungu na kile tunachokipata kwa sababu nilifanikiwa kuwasomesha watoto wangu, mafanikio, nashukuru Mungu, mafanikio yapo. Ni watoto wawili. Wamemaliza mwaka jana. Hapana, sekondari. Nilibahatika kumpeleka yule wa kiume gereji, maana walizaliwa ni mapacha. Mmoja alienda gereji, mmoja akaenda ujasiriamali ambaye ni wa kufuma. Ninawaambia waamke, wahamasike, wajitokeze, wasikubali kubaki nyumbani. Changamoto ni kubwa sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, leo tumetembelea katika soko la Mwananyamala ambapo mada kuu ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu mwanamke jasiri, na hapa tunamuona mwanamama akiwa anafanya biashara ya chakula ambapo toka aanze biashara yake sasa ana miaka 11, na amesema amenufaika na biashara hii kwa kuwasomesha watoto wake ambao ni wawili wamemaliza form 4 mwaka jana, ambapo watoto hao ni mapacha na mmoja akampeleka VETA, mwingine bado anamtafutia sehemu ya kumpeleka. Vile vile katoa ushauri kwa mama wa dada ambao wanatamani kufanya biashara tofauti hata na hii, wathubutu kwa kile ambacho wanakianzisha, wasikate tamaa, japo kasema kwenye biashara hakukosi changamoto. Kwa hiyo kupitia biashara yao wao wawe na nia ya kufanya kile kitu, wasikatishwe tamaa na maneno ya watu au na wateja au kukosa wateja. Na katoa ushauri kweli wajitokeze kwa wingi.
Namshukrani sana Ziada Omari kwa makala hiyo fupi kutoka huko Mwananyamala sokoni. Kimataifa, tume ya uchaguzi ya Zambia imemtangaza kiongozi wa upinzani Hakainde Hichilema kuwa mshindi wa uchaguzi wa nafasi ya urais katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zambia Esau Chulu ameyatangaza matokeo rasmi asubuhi ya leo Jumatatu baada ya kupatikana hesabu za majimbo yote isipokuwa jimbo moja tu. Hesabu hizo zimeonyesha kuwa Hakainde Hichilema wa chama cha United Party for National Development UPND amepata kura 2,810,777 akimpita kwa mbali rais wa sasa Edgar Lungu kutoka chama cha Patriotic Front PF aliyepata kura 1,814,201. Hata kabla ya matokeo rasmi kutangazwa, wafuasi wa Hakainde Hichilema na wa chama chake cha United Party for National Development UPND walijimwaga katika mitaa ya mji mkuu Lusaka na kushangilia iliporidhika kuwa mgombea wao alikuwa akielekea kwenye ushindi, hii ikiwa mara yake ya sita kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa Zambia. Hata hivyo, Bwana Edgar Lungu ameishambulia tume ya uchaguzi na kusema uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Idadi ya waliofariki kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililoikumba Haiti imepindukia watu 1,200. Haya yanakuja wakati waokoaji wanaendelea na juhudi za kufukua vifusi vya majengo yaliyoanguka kuwatafuta manusura katika taifa hilo la visiwa vya Caribbean ambalo bado liko katika maombolezo ya rais wake aliyeuawa hivi karibuni. Katika mji wa Les Cayes, kama ilivyo katika miji mingine iliyoathiriwa pakubwa na tetemeko hilo, idadi kubwa ya watu wamelala nje ya zilizokuwa nyumba zao huku wakiwa na hofu ya mitetemeko midogo midogo inayoendelea kutokea. Shirika la utabiri wa hali ya hewa la Marekani limesema kimbunga Grace kinakaribia kuipiga Haiti leo, jambo linalozua hofu ya mvua kubwa, mafuriko na mmomonyoko wa ardhi. Marekani imeahidi kuisaidia Haiti kukabiliana na mkasa huu. Na baada ya kundi la Taliban kufanikiwa kupenya na kudhibiti mji mkuu wa Afghanistan Kabul na kutoa madaraka, mataifa mbalimbali na mashirika ya kimataifa yameendelea kutolea kauli hatua hiyo. Zaidi ya mataifa 60 jana yametoa kauli ya pamoja baada ya kundi la Taliban kushika madaraka nchini Afghanistan, yakisema raia wa mataifa mengine wanaotaka kuondoka nchini humo wanapaswa kuruhusiwa kufanya hivyo na kwamba viwanja vya ndege pamoja na mipaka inapaswa kubaki wazi. Katika kauli hiyo ya pamoja, Marekani sambamba na nchi nyingine zaidi ya 60 zikiwemo Australia, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Korea Kusini na Uingereza, katika kauli yao ya pamoja zimesema walio katika nafasi ya madaraka nchini humo wana jukumu na wanawajibika kulinda maisha ya watu na mali ili kuhakikisha amani, ulinzi na maisha ya kila mtu yanarejea katika hali ya kawaida. George Edmund, Mlimani TV.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na habari za michezo na burudani.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni Na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Na mtazamaji, mara baada ya kutoka mapumziko mafupi, tunarejea tena na habari za michezo na burudani, ambapo leo klabu ya Azam imemtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kuwa mkurugenzi mkuu wa mpira katika klabu hiyo. Taarifa yake Kilian Silvini ametufafanulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Mzizima, Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Abdul Karim Amini maarufu kama Popat amesema wameamua kumchukua Dr. Tiboroha ili kuchagiza mafanikio ya klabu hiyo.
Salamu alaikum wote, na nichukue fursa hii kwanza kabla ya kuendelea kuwashukuru kwanza kwa uitikio wenu wa kuweza kufika mpaka hii press conference yetu. Imekuwa haitoshi kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kuwa katika hali kama hii. Hii itatufanya sasa tutafute ukumbi mwingine ambao utaweza ku accommodate watu waandishi wote kama hao. Zaka ametangulia kusema tuna jambo letu, na nisichukue fursa hii kuzungumza sana kwa sababu leo sio siku yangu mimi ya kuongea sana. Mhusika mwenyewe yuko mbele yangu mimi hapa na sura yake sio ngeni kwenu. Karibia waandishi wengi mnamfahamu na mmeshawahi kwa kufanya kazi naye pamoja katika vipindi vya nyuma. Ni mtu maarufu katika soka letu la Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania anajulikana. Timu yetu imekuwa tunaenda kwenye project yetu ya msimu ujao. Kama mlivyoona juzi tumezindua logo yetu, tunakuja na jambo tutakalowaeleza hapa leo, lakini pia wiki hii pia tunaenda kuzindua jezi zetu, yote katika kuanza sasa ile mikakati ya kwenda kwenye msimu ujao. Tulianza kwenye usajili, timu imeshaanza pre-season camp yao, tumeshazindua logo, lakini tunaenda kuzindua jezi. Kubwa lililotuleta hapa ni kumtambulisha Dr. Jonas Tiboroha. Kama nilivyosema, wengi mnamfahamu. Tulikuwa na posti ambayo tunaenda kuwa nayo, tulikuwa hatuna hapo nyuma. Kama mnavyofahamu, huu unaenda msimu wa 4 sasa nikiwa CEO mtendaji wa Azam FC ni mimi Abdul Karim Mohamed Amin Nurdin maarufu Popat. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kwa takriban miaka 3 na sasa tunaenda mwaka wa 4. Kwa hiyo timu kila anavyoenda inasogea, lazima na mambo yake nayo yatanuke ili tuende kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunamtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kama Director of Football.
Aidha, Dr. Tiboroha amesema anashukuru klabu ya Azam FC kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika mpira wa miguu, hivyo anawaahidi mambo mazuri na makubwa kutoka kwake.
Ni kusimamia shughuli zote zinazohusu maendeleo ya mpira katika klabu ya Azam. Tukumbuke katika structure ya klabu ya Azam, ukienda pale Chamazi kuna timu kubwa, kuna timu ya vijana kwa maana ya academy, lakini pia kuna shughuli zote za kuangalia ustawi mzima wa nini kinachoendelea katika Azam Football Club pale Chamazi. Kwa majukumu yatakuwa ni hayo, ni more of administrative katika kuangalia na kusimamia nini kinachoendelea, kuhakikisha kwamba yale malengo ya Azam FC ambayo ni ushindani, lakini pia kudevelop vijana yana.
Kwingineko, mchambuzi wa soka Abdullahi Mshindo amesema ongezeko la wachezaji wa kigeni ndani ya vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara sio sababu ya wazawa kutokufanya vizuri, bali ni chachu ya maendeleo na kujifunza.
Mimi ukiniuliza kuna madhara ama kuna kitu kibaya, mi sioni. Tuna timu 16 zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ukisema timu 16 hatufikishi hata timu 10 ambazo labda zina nguvu ya kuchukua hao wachezaji kutoka nje. Kwa labda tuna timu zinahesabika, labda unaweza kuwataja Simba, Yanga, Azam alkadhalika, na timu nyingine ambayo mmoja mmoja au timu nyingine hakuna kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa tuna timu ngapi ambazo hazina hao wachezaji?
Mimi nadhani hatupaswi kuwadekeza wachezaji wetu wala kuwaonea huruma. Ni jukumu lao wao kupambana, kwa sababu sio kama hizi timu kubwa Simba na Yanga ama na Azam ambazo zinachukua wachezaji hawa hazina wachezaji wazawa, lakini nini wanafanya?
Kilian Silivini, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, chenye mwanzo hakiwezi kukosa mwisho. Nafikia tamati ya Dunia Duara. Langu jina Levocatus Thomas.